Leo watu wanatamani kwenda STAMICO. Ni kwa sababu ya mageuzi ya ndani yaliyofanyika, tunawapongeza sana. Lakini pongezi hizi tuzichukue kwa tahadhari. Tahadhari ya mgema kusifiwa, mnajua kumalizia. Tuzichukue kama changamoto ya kile tunachopaswa kufanya kesho tufanikiwe zaidi, ili tutakapokuwa tunasherehekea miaka mingine 25 ya STAMICO, liwe shirika ambalo duniani linashindana. Tuache mawazo ya kuwaza kushindana ndani ya nchi. Sisi ni taifa kubwa, lazima tushindane kimataifa. Tuwaone watu wanatoka kila kona ya dunia wanakuja kwetu kujifunza, kwa sababu tuna shirika bora linalosimamiwa vizuri. Tuwaze mambo makubwa, tusiwaze kupigiwa makofi. Namba zizungumze zaidi kuliko pongezi za watu. Na hili STAMICO mkilifanya vizuri, nataka niwahakikishieni kila mtu hata asipowasifia, ndani ya mioyo yenu mtajipongeza wenyewe.
Wizara ya Madini, STAMICO na NEMC, ninawaagiza muongeze kasi ya ukaguzi wa migodi mikubwa na midogo ili kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria wachimbaji madini wanaozembea na kuharibu au kuchafua mazingira. Aidha, ni muhimu elimu ya kutosha itolewe juu ya madhara makubwa ya uchafuzi wa mazingira kwa maisha ya binadamu na viumbe vingine hai na uendelevu wa ekolojia. Ninayataka makampuni yote ya uchimbaji wa madini nchini kuhakikisha wanatunza na kulinda mazingira ya migodi, lakini kutekeleza pia mipango yao ya kurekebisha upya. Wagogo wanasema rehabilitate and renewal ya maeneo ya uchimbaji wa madini. Msituachie mashimo peke yake. Serikali hivi sasa inaendelea kufanya tathmini ya mashirika yanayojiendesha kwa hasara, na tutachukua hatua stahiki kulingana na taarifa ya tathmini inayofanyika. Kwa hiyo ninawashauri mjipange kabla hamjapangwa, au kwa maneno ya Mheshimiwa Jerry Silaa, mzaliwe upya. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kujipambanua kuhusu dhamira yake ya kuhakikisha sekta ya madini inakuwa kwa kasi kubwa, pia itoe ajira kwa Watanzania wengi zaidi na kuchangia zaidi katika pato la taifa.
Kwanza ni kuongezeka kwa mapato. Pili, tumeweza kujibadilisha kutoka kwenye kutengeneza hasara, sasa hivi tunatengeneza faida. Lakini tatu, tumeanza pia kurudisha serikalini kuliko kuchukua serikalini. Sasa hivi tunalipa gawio, na kwa mwaka huu tumeachana na utegemezi wa OC serikalini 100%. Hatuna tena OC tunachukua serikalini, lakini sisi tumejibadilisha tupeleke pesa serikalini. Mengine ambayo tunajivunia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuendeleza wachimbaji wadogo. Tumeagiza mitambo kwa ajili ya uchorongaji ya wachimbaji wadogo tu, sio kwa ajili ya biashara. Mitambo mitano tayari na hatua za manunuzi zimeshakamilika. Tunasubiria tu ije ndani ya miezi mitatu. Lakini kwenye bajeti tunayotekeleza mwaka huu tumepanga tena kununua mitambo mitano mingine. Jumla tutakuwa na mitambo 10 kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni historia katika sekta ya madini. Haijawahi kutokea wachimbaji wadogo wakawa na mitambo yao ya kuchoronga 10 kwa ajili yao na isiyo ya biashara. Na tutahakikisha kwamba mitambo hii ikifika tutaipeleka kwenye senta ambazo ni karibu na wao, ili na wao wapate fursa ya kufanya utafiti na kutatua matatizo yao ya namna ya kupata maeneo ambayo yana mashapo.